Je. Kwa mara nyingine tena Ga Power TV Online tuko hapa kupiga story moja mbili tatu na msanii maarufu anayefahamika kwa jina la Amisi Dalmo Boy, yani yule kijana mwenyewe anajiita Mamba. Mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima behind the camera, niko na mzee wangu, mzee wa minyama, au sio? Eh? Acha tupige story basi. Sogea kwanza kidogo hapa mzee wangu. Au ni aje mzee?
Fresh kabisa.
Au uko poa?
Niko fresh.
Ano umevimba mzee, imekuwaje?
Amna, unajua tena maandalizi ya video tunafunga mwaka siku hizi.
Au kwa hiyo hapa mko kwenye location au ni?
Amna, so tulikuwa kwenye photoshoot tu unajua tena.
Photoshoot unakaa kwenye singlet nini, mambo ya afya, usikii baridi ni?
Amna, unajua ukiwa na mwili kubwa baridi hakuna kabisa.
Kwa hiyo nakuja zako hapa kanisani kufanya photoshoot tu, hakuna vya kuingia kanisani, si ndio?
Si ndio election sasa hivi? Ndio issue sasa hivi kwenye town hapa.
Imesha yumba hiyo. Oya, kaa nasi chonjo kabisa kutusikiliza.
Ama ndo ni zigzaga.
Naona kutusikiliza, tuko hapa na mzee baba huyo hapa Amisi Dalmo Boy aka Mamba. Tuko hapa tupige naye story moja mbili tatu, atueleze machache, alafu mtakuja kumsikia wenyewe, sio eh? Oya mzee, sasa siku hizi bana uko kimya sana kwenye kazi zako ambazo unakuwa unazifanya. Mashabiki wengi wameshalalamika kwenye mitandao, hadi niliona Insta story yako siku moja uliwahi kupost eti sijui mimi naacha kazi ya mziki nini na nini, mambo kama hayo. So kuhusiana na swala kama hilo lilitokana na nini hasa hadi ukuje kupost hivyo?
Kusema kweli naona kama vile wasanii wengi wanaharibu hela sana kwenye muziki kufuatana na kazi wanazofanya. Sasa nikaona basi niwashauri kidogo, ila nao wanipatie ushauri kidogo niwasikilize, lakini nikaona hayana maana yote, so ila tena nikarudia kwenye game kama hivi yani.
Kwa hiyo tayari umerudia tena kwenye game
Yeah, kwa sababu mimi ndo nabeba state sasa hivi.
kweli eh?
Onga bro.
Oh, sasa vipi kuhusiana na swala la mziki wako sasa hivi imekuwaje? Maana uko kimya muda mrefu sana.
Yeah, to be honest, muziki wangu sasa hivi shakuwa fresh, niliangalia gisi game inaelekea. So nikaona basi na mimi kuja na tofauti kidogo katika game hii. Najua watanikubali December. So yani yeah, sijui nikwambia aje.
Disemba ya kesho kutwa tu hapa, si ndio?
Yeah, bwana, naachia mawe.
Mawe.
Ewa, mimi nasemaga mawe, naachia mawe. Yani bonge la ngoma kabisa.
But on the last one tuliongea tena ukasema eti naachia mawe, lakini ukaja kuachia ngoma moja tu, sio mzee wangu? So sasa hivi itakuwa ni mawe yani. Sema Disemba kuna ngoma kali, si ndio?
Ya December 13 naachia kazi kubwa kabisa, official video itapanda kwenye YouTube yangu kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Ya ndio hivyo yani.
Kwa hiyo mashabiki wakae chonjo kabisa na kuisubiria hiyo ngoma kali ambayo inasemekana eti inakuja mwezi Disemba 13, si ndio?
Ya ndio hivyo, kwa sababu hii ngoma inakia ku nani, inakia kufunza watu midomo, kwa sababu kuna watu wanaongeongea sana kwenye social media afu hawatoi kazi. Kwa hiyo mimi
Oya, nipe siri basi, umewachana nini?
ayo bwana, ngoma yani mtasikia kweli ngoma ina maneno makali sana ya kuchana watu, lakini wasubirie muda maalum kifika, afu wataona kazi nzuri yani.
Oh, kwa hiyo Disemba mashabiki wakae tayari kama alivyoongea hapa mzee baba Amisi Dalmo Boy aka Mamba.
This one again.
So tuko na swali nyingine hapa ambalo limeleta mtafaruku kidogo kwenye mtandao sasa hivi. Ni masaa chache tu ambayo amepita, na ndio maana tumekutafuta tupige story moja mbili tatu mzee wangu. Kuna ngoma mpya ambayo imetoka leo kutoka kwenye kundi lenu la Ga Power Production, na hiyo ngoma bana tumeona walioshiriki mle ndani ni Mr. Nani huyu msanii wenu Bin Justin na Stan Young Boy.
Nastani.
So kwa nini wengine wote hawajakuwa ndani na imekuwaje wenyewe wawili waje kujumuika tu kwenye ngoma kama hii?
Okay, unajua sisi kila ngoma sio tunakuwa nafanya. So lakini kusema kweli hiyo ngoma walienda kufanya huko Mancon, mimi nilikuwa mbali kidogo na mimi. So lakini alinipigia simu akasema bro, unaenda kuimba ngoma kwenye studio, so unajua utakuwa na uwezo, mimi utakuwa na nafasi ya kuimba. Akasema bana, mimi sijakuwa tayari, niko mbali kidogo. So kwa hiyo wakaenda kufanya. Ila mzee naye aliniuliza akasema eti wewe brother yako anasema eti ameenda kuna nini, ameenda studio kuimba, wewe kuenda? Nikasema sikupata muda, so hivyo yani, lakini aliniambia ila ndo washafanya bro, na ngoma iko sawa tu, unajua ya hivyo yani.
Kwa hiyo mzee naye anasupport kazi zenu kabisa vizuri.
Ya, mzee alisupport kabisa. Sasa niuliza wewe kwenda kuimba, akasema sikupata muda, so hivyo yani, kwa vitu vingi atumia gari yangu, unajua tena vitu kama new baby in town.
Kwa hiyo sasa hivi uko na new babes, ndio mzee wangu?
Namuita new baby in town man.
Mtoto mkali. Anawaka bro, nafaa mimi nilikuwa napendeza hivi, unajua?
Ya, nimeona umewaka kabisa. Nani kakudesign leo kabisa?
Mimi kusema, yani kusema kweli bro, navaa mimi mwenyewe yani kifanya tu, yani nikiona tu zagangu tu fulani napiga kweli.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye photoshoot hakuna hata designer yoyote yule.
Sikuwagi na design bro, navaa mwenyewe bro. So unaona mimi na hela bro, naongea hapa sasa.
Ah, mtonyo nini?
Tonyo bro, kazi unapata kazi, kutengeneza hela, sio unakuwa mwanaume unakaa nyumbani hauna hela.
Okay. Back on this one. Ulisema siku za nyuma uliwahi kupost eti sijui wasanii sijui wa hapa USA waache kuimba, mambo ya kuimba nini na nini ni kuharibu hela. So na wewe umesema eti tena umerudi kwenye game. Ina maana sasa hivi huo muziki umeshaanza kukulipa au la?
Kusema kweli nimerudi kwenye game kwa sababu ile ngoma yangu kwanza ninafunza, itakuwa nafunza watu kwa sababu ngoma yangu akisikia kwanza atasema udogo hapa ameandika kweli. Unaona? Yaani kusema kweli kabisa niko hapa Marekani hapa mzee. Baadhi ya watu wanalipwa lakini sio wote tunalipwa na hizo hela za mtandaoni. Lakini wasanii wengi wanatia brandi, nalipwa nalipwa nalipwa, alafu mwisho wa siku tu ni zile hela. Unaona bro? Kwa hiyo muziki huu muziki tunafaa hapa tufanye kwa akili. Sio tu tunafanya tu kwa kurupuka.
Ndio.
Yaani kila siku unatoa ngoma, fulani fulani. Bro, chukua muda kidogo andika mistari mapya afu tutakuja hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hivi wewe unaingiza mtonyo vizuri kupitia YouTube au kupitia muziki wako?
Hamna, mimi siingize mtoto kwenye YouTube, ila tu hela zinaingia katika mabenki ya kufuma account huko, yani unajua na kazi nafanya kazi nini. Sijali na mambo ya nani ya kuingiza hela kwenye mtandaoni huko. Mimi nafanya tu muziki tu watu wasikie maneno mazuri for fun yani, unaona ya hivyo yani.
Haujali kabisa. For fun yani, hivyo tu. Sasa kuna siku chache ambazo zimepita hapa nyuma, kuna tetesi nyingi ambazo zimetoka kwenye social medias nini, na walikuwa wanamchana sana Bin Justin, na nafikiri hiyo michano yote uliwahi kuyapitia na ukayaona kabisa kwenye Instagram nini, kwenye sehemu zingine zote Facebook. So kwa upande wako wewe kama msanii wa Gapa Production, ulijisikiaje Bin Justin kuchanwa vitu kama vile?
Mimi napenda sana nani challenge yao iko fresh, lakini unajua mambo ya kuongea sio kila kitu anaandika tu fulani hivi na hivi, fulani amefanya hivi, unaona, na ana uhakika kwa sababu unajua kuna ule anaangaliwa, ule ni CEO. Kwa hiyo unajua kuna nini maneno ya kutupiana, so sio tu anaongeongea, lakini napenda changamoto yao iko fresh hivyo yani, ila bifu nisaidie kitu kwangu mimi bro.
Oh, poa poa. Ila kuna lingine hapa, wewe kama msanii au mwanamemba wa Gapa Production, kulikuwa na tetesi siku za nyuma hapa eti mtamtambulisha msanii wa kike, lakini miezi imepita na mpaka sasa hatujamuona huyo msanii. Wewe kama msanii wa Gapa Production una nini cha kutudokeza hapo kidogo ili tupate kujua bana, au sio mzee wangu wa nyuma ya kamera bana? Acha tupe uondo, au sio? Oya, tupe ukweli mzee.
Kusema kweli bwana, kusema kweli msanii wetu Sofia kweli wangetambulisha, lakini alipata mimba, so kwa hiyo tukastop kwanza kazaa, afu mwisho wa siku tutamtoa sasa public.
Ina maana ile jambo la mimba liko serious kabisa.
Liko serious kabisa hiyo mimba, unajua wanawake wale, unajua tena vitu vya hivyo ngono sana. Moja no.
Ah, mimi natakiwa nijue ili mashabiki kule wapate kufahamu mzee wangu.
Au sio Ila Sofia atarudi bro, Sofia atarudi, simsikia ngoma yake ile. Ila akaka unaona alimisa sauti bana, lakini unajua ndio hivyo tu yani.
Na lazima atarudi.
So hivyo yani.
Yeah, oh. Poa poa. Mimi bana sina la ziada na sina mengi sana ya kutaka kukuongelea au kukuuliza uliza, unaona? Lakini wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mbembe Mbongwe.
Mbembe Mbongwe.
Mbongwe kabisa.
Una neno gani la Kibembe ambalo unalifahamu yani?
Neno gani? Bwana, ini Lembembe Mbondo. So nyumba wa Wongwe. Kwa hiyo mtoto wa nyumba ya Yohana Bawelwa, so kwa hiyo hivyo yani tunawaka kabisa. Unaona sisi?
Tena litoto la mama Justin.
Mtoto wa Justin, handsome boy. Alafu familia yetu bwana, tunajua kuvaa, tuna warembo wanawake, tuna mabonge la handsome kama JP Royal. Unaona?
Naona majitapo ni mengi siku hizi. Unavimba mzee wangu, majitapo ni mengi sana.
Bro, hela bro.
Kwa hiyo kwa Kiswahili Waswahili wanasema hivi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa lugha ya Kibembe wanasemaje?
Mwana wale la, mwana byale lobe mwana ibishi olewe. Kama ndio hivyo yani, unajua tuna kibembe sana. Sijui kindani kivo. Lakini byale lobe mwana ibishi olewe.
Usijali, mzee wa minyama kule, mzee wa minyama behind the camera atafanya kazi yake, atatuwekea comment zote pale chini nini, kama ina uhakika
Au sio? Au sio? Ata comment pale pale. Kwa hiyo ina maana gani ndio sema hapo?
tutapewa comment pale chini.
Kwenye kibembe sasa wewe ina maana gani hiyo maana yale?
Ami sijui Kibembe, nimeuliza tu, lakini comment tutazisikia pale chini kuhusiana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Umejibu Mwana.
Mwana byale lwe mwana ibishi ola kewa yani.
Ah, okay. Vyale lobe mwana hivyo ola kewe. Hiyo ndo amejibu. Jamani, msikose kuweka comment hapo chini kuhusiana na hiyo swali, lakini bado tuko naye. Tuko naye kidogo tu. Vipi kuhusu yule mchumba ukasema siku ile eti ndo tayari sijui mwezi uliopita ndo ungemuingiza ndani, imekuwaje?
Ah, mwanangu kusema kweli bro, sio nitoa miwani kwa kidogo. Ah. Kusema kweli mwanangu, mapenzi bro yanauma sana bro. Unaona ule demu nilikuwa naye, sina naye tena, tuliachana bro. Kwa hiyo niko single bro, nina stress nyingi sana mpaka nimegonda mpaka nikarudi kwenye gym. Unaona bro. Kwa hiyo mapenzi bro, ila nitakuwashauri wenzangu bwana, tafuta kazi bwana, tafuta hela, achana mambo ya mapenzi, si ungesha tuchosha bro. Hivyo yani, so bro.
Hakuna cha mapenzi tena, yani hapo kijana wa nyuma Hamisi Dalmo Boy amesema hivi, tafuta hela, achana mapenzi. Hiyo ni kweli, lakini mzee wangu.
Ni kweli mzee, kwa sababu mimi mwenyewe yashanitokea bro, mpaka nikagonda bro. Yani mapenzi bro. Sikia kwa mwenzako, lakini kikutokea bro. Bro.
Kabisa kabisa.
Kila siku nilikuwa naandika caption kwenye social media, mimi naandika hivi. Yani bro.
Kichwa kuuma.
Ewa, kwambia paka nikagonda. Yani kwa yani kisikia tu hivyo tunalala.
Okay.
Yani mapenzi
Hiyo ndo mapenzi, si ndio?
Bwana, kama shakutokea bro, pole bro. Pole bro.
Da.
Kusema mambo bro. Yani ukipenda hivi bro, afu
Ukitemwa hivi yani.
yani unasema hii dunia vipi? Yani udemu kabisa nisifanye hivi. Yani hivyo yani, lakini na furaha, nafanya kazi na hela nini, new baby in town man, sina shida na mtu.
Okay. Au ndo sababu ya wewe kusema eti unachana na mambo ya muziki, yani zilikuwa stress za mapenzi, si ndio?
Yani yote yalikuwepo, lakini kaona basi, yani naona kama vile muziki tena ni kama yani muda mrefu sana sifanyi kazi, afu tena mapenzi akanizungua sana, akanipoteza. Nikaona basi hata muziki kwanza nichane kwanza kimuziki kidogo, maybe napata zile comment kidogo, nilikuwa na cheka cheka na wale wa mashabiki wana comment pale hiyo.
Wanakuondoa stress.
Hivyo yani.
Okay.
Ila soon naoa bro, unajua. Yani soon naoa, yani soon naoa kabisa rasmi na yani ewa.
Soon. Tena umetuahidi soon.
Yani mwezi 2023 au 2024. Bro, natia chombo nyumbani pale, napata mtoto mzuri pale, mwanaume nini, unaona?
Soon unaoa 2023 au 2024.
Mason nakuwa naye pale kabisa. Ndio hivyo kabisa, hiyo ni Francais, unajua tena sisi bwana, 2000
Kwa Kiswahili waambie wafahamu basi. 2023 na 2024.
24 bro, naoa kabisa rasmi, unaona Dalmo Boy anakuwa shakuwa na mke tena, hatakuwa tena single, lakini sasa hivi ningali single sababu nimeumizwa na mapenzi.
Ah, okay.
Unaona bro, ila napambana kadri ninavyoniga na waka.
Okay.
Sina shida na mtu bro.
Siku hizi unavimba sana mitandaoni.
Na mwili bro, unaona, sio mwili niko fresh yani nitavimba, sina stress tena, napiga kidogo yani.
Imekuwaje mzee? Gym. Oh. Bana, mimi ni Bojan bin Ben, mtu mzima on the camera, niko na mzee wa minyama, lakini hatujamalizana naye. Basi mzee wangu, neno la mwisho na nini cha kuambia na cha kushare na mashabiki wako?
Yeah. Cha kuambia kwanza, nawapenda sana tena sana, ila mimi mtu wenu bwana, nilipigwa na magonjwa ya mapenzi hadi nikasema muziki hadi acha niache tu, lakini ndio hivyo. So nawapenda sana, ila December bro, naachia kitu kubwa sana katika Georgia hii, mtafunga mdomo.
Au katika Marekani mzima?
Georgia kwanza. Ona Georgia kwanza. Ona yani yote washabiki wasijua wanani wasanii wote mtakaa hivi. Ona kwa sababu naachia kushona mimi na mdogo wangu Stan Young Boy. Au sio? Kwa hiyo be ready December naachia kitu kubwa Dalmo Boy.
Okay.
Siongeagi sana bro, siongeagi sana.
Hawaongeagi sana kweli, naona haona maneno mengi.
Siongeagi sana, unaona? Yaani siongeagi sana kwa sababu kuongea kwangu mimi kama vile utanutana, lakini naongea na maanisha bro. Unaona siongeagi sana kabisa.
Kweli.
Mimi naongeaga hivyo tu yani, unaona watu wasema mdogo vipi mbona tumuelewa, lakini siongeagi sana, lakini nishaongea mapenzi yanauma. Bwana.
Oh yeah, thank you for your time bro. Thank you for your time.
Oh bro, tazidi bro.
Yeah, tutazidi. Oh, this is Ga Power TV online na nilikuwa napiga story na Hamisi Dalmo Boy, amefunguka mengi na mtakuja kuyasikia na najua mtayasikia yote yale ambayo alikuwa anaongea. Na nyuma ya kamera nilikuwa na mzee wangu, mzee wa minyama. Zidi kutufuatilia, share, like na kucomment, bila kusahau kusubscribe akaunti yetu ya Ga Power TV. Usisahau tena kutufollow kwenye Instagram yetu ya Ga Power TV. Tuko hapa kukujuza kila ambacho kinaendelea na ambacho kinatokea hapa mitaani kwetu, au sio bana? Bila kusahau Bojan ndo mimi hapa bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaani nimeshapeperusha tayari, imeisha hiyo. Siku hizi watoto wazuri wananiita Mwamposa aka Fernando Pape Jesus Cousin, wale wazuri Wale wazuri sasa wanasema eti aka Saidi. Hi. See you guys till next time.